Taarifa taslifu kamili katika taarifa zitakazokuwa zikifuata kuhusiana na kongamano hilo. Naam, katibu katika idara ya elimu ya msingi Belio Kipsang amewahakikishia Wakenya kuwa serikali inajitahidi kutekeleza ipasavyo mtaala mpya wa masomo ya umilisi almaarufu CBC. Akizungumza katika afisi ya kamishna wa kaunti ya Meru aliposimamia ufunguzi wa kontena ya mtihani wa kidato cha nne, Kipsang alisema wizara ya elimu tayari imejenga madarasa 3,500 yatakayotumiwa na wanafunzi wa gredi ya 9 katika awamu ya kwanza, huku madarasa mengine 7,500 yakiendelea kujengwa katika awamu ya pili. Kipsang aliongeza kuwa ifikapo tarehe 15 mwezi Disemba madarasa yote yatakuwa yamekamilika.
Colleagues in the political class, the members of National Assembly, the government gave them a conditional grant of 3.4 billion shillings through CDF. And they were requested to match for every shilling of the 3.4 billion that government gave to CDF, CDF was to give another 3.4 billion shilling. So that in total, our MPs is handling another 6.8 billion shillings, which will do for us another 7,000 classrooms. Plus our 11,000 classrooms, we intend to have done 11,000 classes, 18,000 classrooms before January.